I hope uko poa. Ni siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu na champion Selemani Kidunda. Mtu nusu mtu jini, jini Makata. Tunafahamu pambano lake la mwisho dhidi ya Eriki pale Mlimani City aliweza kushinda. Stori zilikuwa nyingi sana. Amesema anakuja mwingine yoyote atakayekuja yuko tayari kumpokea. Tuko naye hapa champion. Champion, mambo vipi?
Poa, mambo vipi mzee?
Shwari.
Kama kawaida baba.
Kwanza hongera sababu siku tulipiga story lakini juu kwa juu bwana.
Bwana shukuru sana, asante bwana.
Kila pambano lako linakuwa ni pambano tofauti, namna ulivyoanza kupigana na Tompa na nini na nini mpaka hapa leo ulipofika. Kitu gani ambacho kimeongezeka kutoka kwenye ngumi za amateur na kuingia kwenye professional box?
Vitu vingi vimeongezeka. Kwanza najua ukitoka katika macha ukija katika professional, kwa hiyo unajifunza kama kucheza kwa muda mwingi, kwa sababu katika amacha amecheza raundi tatu. Kwa hiyo kitu kilichoongezeka mimi kucheza muda mwingi na kuhimili mikiki mikiki yote. Kwa hiyo naweza nikasema kwangu limeongezeka na mpaka sasa hivi nishakuwa mzoefu wa kitu kama hiyo.
Tokea umeingia kwenye professional, pambano lako lipi bora ambalo kikao kinaona pambano hili lilikuwa bora sana?
Da, mimi bwana siweza kuchagua kwamba kusema pambano langu lipi ni bora, ila sema naweza nikasema nilikuja kusikitikaga tu ambaye nilivyochezaga na Katompa nikapata jeraha la kugongana vichwa raundi ya tatu, raundi ya nne. Kwa hiyo ile mimi kwangu ndo ambao nilihuzunika sana.
Katompa ambaye ulimpiga mara mbili, watu wakaona kama ulienda kumtetea Dullah Mbabe baada ya Dula kupoteza. Dula anaenda kupigana na Katompa, wewe umecheza na Katompa mara mbili, ni bondia wa namna gani? Vitu gani ambavyo huwa ni kama silaha yake Katompa kwenye ring?
Kwanza cha kwanza unapocheza na bondia yoyote lazima uwe muoga. Yaani muoga namaanisha kwamba usijijenge uaminifu 100% kwamba naenda kumpiga, lazima uogope kwamba unaogopa ngumi zake zisikuguse. Kwa hiyo mimi tunamshauri Dula anapoenda kucheza na Katompa lazima awe muoga. Yaani kwamba kumaanisha muoga asimpe ruksa kwamba ngumi za Katompa zikamgusa Dula. Kwa hiyo hiyo inakopo Dula anaweza akafanya vizuri, lakini kwamba ukienda ukijiamini 100% kwamba unaenda unapigana kwa bondia kama yule naye mzoefu na yeye ana mechi nyingi na yeye ni bondia ambao katimia kila idara, inakuwa sio nzuri kwake.
Pambano lako dhidi ya Eriki alikaa mara nne chini. Watu wengine walimpa sifa Eriki wakasema ni bondia ni mvumilivu, hata wewe pia ulikiri hivyo ni mvumilivu. Ibrahim Classic alisema kwamba Eriki kama asingepigana na Kidunda angepigana na mabondia wengine, huenda tungekuwa tunazungumza mengine kwa namna ambavyo alivyomuona setup zake Eriki na nini. Unadhani kitu gani ulichomzidi Eriki?
Kwanza unajua mabondia wengi sana unakopona wazidi, kuna vitu vingi unakopona wazidi. Mimi ni bondia ambaye kwamba na uwezo wa kupigana na na uwezo wa kucheza. Sasa ukiangalia mabondia wengi sana unakopona formula moja tu wao wanaweza kupigana. Ukija kuambia katika staili ya kucheza unakopo unashindwa. Kwa hiyo hata nilipocheza na Eriki Kapia raundi ya kwanza mpaka ya tatu nilipigana. Lakini baada ya kumuona kwamba ni bondia mgumu, ana roho ngumu, nikaamua nisijichoshe, nikaamua nicheze. Kwa hiyo kama vile utaona niko nacheza na nilimwambia kwamba nitakuchezesha ndombolo na kweli akacheza ndombolo mwenyewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo nilivifanya.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kila pambano la Kidunda kuna ndombolo itakuwa inachezeshwa pale.
Mimi Wazaire niko na Wakongo hao. Niwaambia kwamba mimi nataka niwapige Wakongo mpaka waniite Papa Kidunda. Kwa hiyo sasa hivi nataka sana kwamba Wakongo ambao walioshindikanika wanipe mimi. Mimi ndo dawa yao.
Unadhani kwa nini unataka Wakongo walioshinda ambao wanaonekana kama wameshindanikanika sijui?
Kwa sababu ukienda kwa wenzetu Wakongo, Wakongo na mabondia wazuri. Kwa hiyo sasa unajua unapowataka mabondia wazuri basi ujue kwamba unataka kuwa wewe ni mzuri zaidi yao. Kwa hiyo ndio maana nataka mabondia wazuri waniletee niwape dawa yao.
Sawa. Pambano tulizungumzia pambano la Dula na Katompa ambaye Dula umemuona uzuri wake, Katompa pia umefahamu, unamfahamu, umecheza naye unafahamu uzuri wake. Kwa kukadiria, kwa kufikiria, unadhani tunaenda kutizama pambano la namna gani?
Penda kuangalia pambano zuri kwa sababu Dula naye ni bondia mzuri.
Kwa hiyo tunaenda kuangalia pambano zuri, na mimi dua zangu zote zipo kwa ndugu yangu Dullah Mbabe, Mzaramo mwenzangu ashinde. Hata mimi siku ya kubahatika Jumamosi utanikuta pembeni ya Dula napiga kelele, kwa sababu hiyo siku siwezi kukaa chini, lazima tushirikiane naye ibadi tumpige mkongo arudi kwao.
Uliposema hapo kwenye kushirikiana wakati unapigana na Eriki pale Mlimani City, tuliona Wakongo wote walienda kwenye kona ya Eriki wakiwemo hadi mabalozi kwa ajili ya kumchanigiza kwamba haiwezekani bwana, pambana, jitume. Hii inasaidia chochote na sisi tunatakiwa kuiga hiki?
Inasaidia. Unajua unapocheza pale bondia unaweza kumwambia kitu akakifanya. Kwa hiyo ile nayo inasaidia. Lazima uende pale umpe ushirikiano bondia mwenzako.
Kumekuwa na story nyingi sana, kila mtu anajiona kwa level zake. Kuna watu Kidunda wanakufanisha na baadhi ya mabondia. Waikiwa tuwaze, uzito wako wewe ni uzito wa namna gani na watu gani ambao unatakiwa upigane nao kutokana na uzito wako ambao uko nao sasa hivi?
Mimi nacheza kilo 76 super media. Kwa hiyo kwamba kusema bondia nicheze naye, hiyo wenyewe mashabiki wanajua tu bwana Kidunda acheze na nani, afanye nani. Hata mimi waga simtangagi bondia. Mashabiki ndio wenyewe watachagua. Mapromota watakaa chini, wataangalia mashabiki, kwa sababu sisi ndio watu ambao tunatoa burudani kwa mashabiki. Kwa hiyo mimi siwezi nikashika mic hapa sasa hivi na kutaka mtu fulani, hilo kwangu haliwezi kutokea kabisa.
Hapo hapo kwa mashabiki, niliwahi kupiga story vijiweni baada ya pambano lako. Mashabiki wengi wakawa wanataka pambano ambalo wanaliota ni la Kidunda na Hassan Mwakinyo. Nikapiga story na Pendo Njau jana. Pendo Njau akasema ni pambano ambalo ili lipigane anatakiwa mmoja akubali kushusha uzito ama mmoja apandishe uzito. Hassan apandishe kumfuata Kidunda ama Kidunda ashushe kumfuata Hassan. Na hata kauli ya Hassan kuzungumza ile ikazua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akawa anazungumza la kwake. Ikitokea promoter ameweka hela upigane na Hassan, aidha ushushe ama upandishe, uko tayari?
Kwa mimi sitaki kuongelea masuala hayo. Ndio nakwambia mimi masuala mimi mashabiki wangu, kwa hiyo siwezi kuongelea hayo. Yaani siwezi kuongelea kabisa. Mimi mashabiki wangu ndio nakaa hivi. Yaani mimi nitakupa tu sura yangu ya kupigana kisozi, siwezi nikakaa nianze kumuongelea mtu.
Ndio mashabiki zako sasa wanataka uone kabisa.
Yaani hapo siwezi kuongelea kabisa.
Watu wanataka sasa jini makata sasa aanze kukatakata sasa maneno.
Hapo siwezi kuongelea. Mimi ninachoangalia naangalia hilo tu, labda pambano la ndugu yangu la Mzaramo mwenzangu nitamuongelea.
Mzaa mwenzako maneno mengi.
Mzaramo mwenzangu nitamuongelea vizuri.
Unadhani kwa nini Dullah akiwa anapigana bondia mashabiki wengi wanatamani kumuona ashinde au wapige kwa sababu ya ule mdomo wake?
Amna yule Mzaramo. Unajua mimi Mzaramo piwa kabisa. Kwa hiyo akipigana yule, tunajua nani lazima atanipigia simu. Oya ukae uko wapi? Na nature ndo iko hivyo, lazima atanipigia simu. Hata mimi nilipomaliza pambano langu alinipigia simu, nikaenda mpaka kwake. Tukakaa tukapiga story, vipi bwana, fresh fresh. Bwana vipi tena ukachukue mbuzi, uko nimechukua mbuzi rudi nyumbani nimekula.
Amekupa yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana.
Wewe pia hapo, maana pia una deni hapo, na sio Wazaramo mnatuzana.
Na deni na mwenyewe kama kaniosha mimi natakiwa nikamuoshe. Kwa hiyo nasubiria ndugu yangu na mimi nimuoshe.
Kwa hiyo unasubiri pale akishamaliza pambano lake uweze kumuosha.
Na mimi namuita na kuja kwangu namuosha. Nampa mbuzi yeye kanipa moja, mimi nitampa wawili.
Sasa hivi mchango wa mchezo wa ngumi umekuwa una hamasa kubwa sana. Tunaona katika pambano lako kiingilio ilikuwa ni 50,000, 100,000. Nomo kwa maana 30,000. Mwanzo ilikuwa hakuna hivi. Hii hamasa unadhani ni kwa nini sasa hivi Watanzania wamekuwa wana hamasa ya kupenda mchezo wa ngumi?
Yaani mpaka ukiona sasa hivi viingilio vinakuwa hivyo, basi ujue kabisa kwamba mchezo wa ngumi unazidi kwenda juu. Lakini kama ingopo mchezo wa ngumi hauendi juu, basi gharama isingekuwa hii. Sasa hivi mchezo unainuka ngumi.
Kwa upande wa malipo, nyinyi ambao wenye mchezo wenu mnaamini mnakipata kile ambacho mashabiki wanaweza kukaa kwa sasa hivi Kidunda namna anavyopigana mikanda ile, atakuwa sasa hivi ana hela kadhaa ama atakuwa sasa hivi kashapata kitu fulani hivi.
Sasa malipo yani yanalizisha kabisa. Najua bondia unalipwa kutokana na kiwango chako. Kwa hiyo malipo yanalipa vizuri kabisa. Kwa hilo sina shaka na mapromota.
Kwa mapromota tunaweza kusema wameupiga mwingi.
Wanaupiga mwingi sana kwa sababu bondia unaangaliwa kwamba nanili kiwango chako, basi na hela yako ambayo utalipwa ndo alhamdulillah utalipwa hiyo hiyo.
Story nyingine kubwa ambayo huwa nikiipita mtaani nasikia, Kidunda anapewa wapinzani wagumu tofautisha na wenzie. Unadhani kwa nini kila pambano lako linakuwa ni fainali? Kwa nini watu wagumu wote wanakuja kwa Kidunda?
Mashabiki ndio wanaona na mashabiki ndio wanasema kwamba ni watu wagumu. Kwa hiyo kama mashabiki wakisema, siwezi nikawapinga kwa sababu wao wanaona na wanaona jitihada zinazofanyika. Hata mwenyewe utakapo unaona bondia anapigwa, anaanguka, naendelea tena. Kwa hiyo lazima utasema ni napata watu wagumu. Kwa hiyo mashabiki siwezi kuwapinga. Mungu awaweke sana mashabiki kwa sababu wao wanaona vile vitu ambavyo vinafanyika pale.
Unadhani pia kwa kutuacha mashabiki kwa kweli mwenyewe inakusaidia kupata wale mabondia wagumu?
Mimi inanipa challenge nizidi kwenda juu kwa sababu unapopata kigumu lazima kuna kitu unakuwa unajifunza. Kwa hiyo hiyo lazima ufanye kwamba wewe uinuke uzidi kwenda juu.
Sawa. Sasa hivi pia kuna vijana wengi tunaona kwenye mapambano yako, hata mapambano yako ya utangulizi tuliona vijana wengi wanapigana ngumi, zimekuwa na hamasa sana. Unatamani mwanao aje acheze ngumi?
Mwanangu mpaka apende mwenyewe. Lakini siwezi nikakaa nikasema kwa mwanangu acheze ngumi. Apende mwenyewe kama mimi mwenyewe baba yake ndivyo napenda. Kwa hiyo siwezi nikamforce mwanangu cheza ngumi hivi na hivi, automatic mtoto halisi apende mwenyewe. Mimi siwezi kukaa kwanza kumforce mwanangu aje kupigana. Yeye mwenyewe kama akipenda basi nitamsupport. Lakini kama hajapenda basi ataendelea na shughuli zake nyingine. Sababu mwenyewe nakwambia mtoto, ulisi wa mtoto ni elimu. Kwa hiyo mimi nasomesha wanangu sasa hivi. Kwa hiyo kama akija kupenda ngumi automatic yeye mwenyewe.
Na huwa anapata nafasi ya kukuangalia wakati unapigana, ama yeye moyo wake mwepesi anaamua kufumba macho?
Wanaangalia na wanapenda, lakini kwamba siwezi nikaanza kumwambia wewe kama hujaenda kufanya mazoezi na kuchapa. Hiyo roho ya mtoto mwenyewe. Ukiona mtoto kama kazama kabisa kule na mwenyewe kama mtoto akipenda utajua kwamba mtoto wangu anapenda kitu fulani. Basi utamuendeleza. Bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini sio kwamba nikae niseme kwamba mtoto bwana hivi na hivi, hata haiwezekaniki.
Tuzungumzie kocha wako Mzonge. Amekuwa ni mwalimu mwenye jina kubwa sana. Kwako ameongeza kitu gani tokea ulipokutana na Mzonge?
Kwanza mimi kwamba sina Mzonge peke yake, na makocha wengi tu. Hata ukiangalia pambano hili imefuliwa asilimia kubwa hajanifundisha Mzonge. Kipata makocha wengine kabisa. Kwa hiyo siwezi nikamuongelea yeye peke yake. Lazima nitaongea na wengine.
Sasa tuzungumzie management yako ya ukocha, yani technical bench lako.
Mimi liko vizuri. Liko vizuri kwa sababu kila siku natoa kitu kipya. Kwa hiyo nawashukuru sana makocha wangu wanaonisimamia. Kwa sababu kama sasa hivi training hii niko na Mazola, Ramadhani Mazola, niko naye mwanzo mwisho. Kwa hiyo hata watu walikuja ukiona kitu kizuri na hata wakiangalia form la mchezo ilikuja kama ikabadilika badilika. Kwa hiyo mimi nachojisifia hicho kwamba sina kocha ambaye kwamba nategemea kocha mmoja huyo huyo huyo, hilo kwangu hapana, na makocha wengi. Leo naweza nikasema kwamba uongozi wangu ukanigea kwambia sasa hivi unatrainiwa na kocha huyu, ninakoposoa halijabadilika. Kama akiwa kocha mwingine atakaa pembeni ataniangalia na atanishauri kitu fulani. Ndio mimi yani desturi yangu na tabia zetu ndo ziko hivi.
Huwa unatumia raundi ngapi kumsoma mpinzani wako mkiwa kwenye ringi?
Mimi raundi ya kwanza na ya pili tu basi. Nikishacheza na wewe raundi ya kwanza na ya pili basi nakuonyesha kujua.
Kwa hiyo lakini ukienda kwenye ringi unatamani umalize shughuli mapema, watu wakapumzike, ufanye shughuli zako.
Hakuna bondia kwamba asiyopenda kwamba ampige mwenzake haraka. Kila bondia anapenda ampige mwenzake mtu haraka tu. Ila sema sasa inakuja ba ugumu naye bondia nakopo naye kajifua.
Kwa Tanzania tayari Kidunda tunaweza kusema umeshashindikana, wale watu wagumu tunaona tunakaa. Milango iko wazi sasa kuamua sasa sisi kwenda nje, kwenda kupigana kimataifa zaidi, kwa maana labda kwenda kupigana labda Uingereza, Marekani na nchi nyingine.
Mimi mlango uko wazi muda wote saa yoyote. Kwa watu tu wajitokeze, mapromota uko nje wajitokeze. Mimi si unajua mimi niko vitani muda wote. Akijitokeza kazi inafanyika.
Upigana machi na kwa hizi professional.
Si hapo nashangaa udambu udambu ule ule tu. Kwa hiyo
Lakini amacha ni ngumu kuliko professional. Ama sheria zinakuwa ni zile zile.
najua amacha na professional vinakuwa vinashindikana, yani vinapishana kitu kidogo kidogo. Kwa sababu amacha unaweza ukapigana leo ukashinda, kesho ukacheza, ukashinda, kesho ukacheza hivyo hivyo. Kwa unaweza ukacheza hata mechi 4 mfululizo. Lakini professional unaweza ukapiga mechi moja tu.
Basi wewe ukapumzika. Kwa hiyo vitu kama hivyo kila sehemu inakuwa na ugumu wake. Sitoweza kusema kwamba professional ni ngumu au amateur ni ngumu, kwamba kila kitu kinakuwa na ugumu wake.
Ngumi ni biashara kubwa sana. Tunaona sasa hivi kwa mwamko umekuwa mkubwa sana. Rai yako kwa serikali kuhusiana na mchezo wa ngumi, nini wakiongeze? Kwa sababu sasa hivi tunaona mnapopigana kuanzia kwenye majumba, mabanda ambayo walikuwa wakionyesha mpira, sasa hivi anaonyesha ngumi. Hata mwenyewe ni shahidi, ukipita unaona kabisa atapigana Selemani Kidunda na fulani, banda utalipia shilingi 500 au 1000 kushuhudia huo mpambano. Rai yako ama ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi nachoshukuru Mungu, wa serikali wenyewe sasa hivi washaanza kutambua kwamba ngumi ni mchezo ambao nao una asilimia kubwa ya kutangaza taifa. Kwa hiyo ndio maana utakuta hata viongozi wanafuatilizia sasa hivi. Wewe kama unakumbuka, mimi nimecheza pale mbunge, mabunge walikuwepo. Kwa hiyo kwamba kitu ambacho kishajulikanika na wanajua kabisa. Kwa hiyo hiki kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi sasa hivi naona serikali inatia mkono. Kwa hiyo kwa hilo siwezi kupinga kwamba hivi na hivi, na serikali tu wazidi kuboresha kabisa, wazidi kuweka mkono kwa support mabondia wao.
Na rai yako mashabiki wako, lakini pia mashabiki wanaopenda huu mchezo.
Mimi mashabiki zangu nawaambia hatuna mbambamba. Wasubiri kama kitu kipya wataona vitu vipya tena vingine. Kwa hiyo sina maneno mengi ya kuambia kutokana na vitu waliviona. Niliwaambia asali na asali waliona, niliambia tunampigisha mtu ndombolo na mtu kacheza ndombolo. Kwa hiyo nachoongea ndio hiko kitafanyika.
Kwa wakati una train, kuona train labda unatumia dakika 20 au dakika 10 hizi na train ya asali, alafu dakika hizi na train ndombolo.
Ile formula tu kwamba yeye mwenyewe kwamba tunamwangalia mtu kwao wana kitu gani, kwamba wale watu wa kucheza mziki. Kwa hiyo nikamchezesha mziki na yeye akakubali, akacheza.
Watu walifurahi sana, ile clip ilienda sana viral.
Ule udambu ule.
Bwana, watu walikuwa wanazoea bwana ngumi kama vita vile, wakati kumbe ni mchezo kama vile watu wanaona kwenye ligi na wanafurahi, wanaburudika.
Ngumi sio vita, ngumi ni michezo kama michezo mingine tu. Naweza mkapigana, mkapasuana, mkatoka hapo, mkaongea kwamba kawaida tu.
Kwa hiyo yeyote atakayekuja tutampokea na tutajua nchi yake ni gani na wanapenda kitu gani.
Na yeye tutampeleka formula hiyo hiyo. Kama ndombolo atacheza, ndamchezesha ndombolo, kama kwaya tutamchezesha kwaya.
Sawa. Umesema unataka wapige Wakongo wote mpaka wakuite Papa, Wakongo wote wakuite Papa Kidunda.
Papa Kidunda mtu ya watu.
Wamene na moja se mwanao Dullah Mbabe Abdallah Pazi dhidi ya Katompa. Pambano kubwa la revenge, pambano la kwenda kuisimamisha nchi baada ya kupoteza, ukaenda ukaweka sawa. Sasa ni zamu yake kwenda kuipeperusha bendera.
Mwanangu Dula kama kawaida mimi ndaenda kumsupport. Mimi ndo mwana, mimi utaniona pale VIP nipo, nimekuja mapema. Mapema niko pale. Si siku ndavaa suti, si nivae nini, lakini nitakuwa pale mapema tu.
Akumbe Wazalamu mnavaaga suti eh?
Tunavaaga. Sisi ni watoto wa mjini. Sisi watoto wa mjini lazima tuvae bwana.
Nyie sio wale Wazalamu wanaosema gambwiga kwamba shughuli milioni 70 hapo nyumba ya makuti.
Ndo. Yule simpingi mzao mwenzangu alisema ndo sahihi. Utakuwepo pale.
Kwa ushamnunulia mbuzi wake wawili Dula.
Kama kawaida nishamnunulia, akimaliza kazi tunapata mbuzi.
Deni hilo kakopesha.
Yeye kaniosha, mimi na lazima nimuoshe hiyo siku, kwa hiyo mapema tu.
Hiyo ni utaratibu wa Kizaramo.
Ndo taratibu zetu hizi.
Ushapata nafasi siku mbili hizi kukutana naye kwenye ringi ama sparring partner kucheza naye?
Hapana, sijapata nafasi hiyo.
Lakini mnaongea, unamjua vipi unapoendelea?
Tunaongea. Lazima tuongee. Lazima tushauriane.
Bwana Sele, mimi niseme asante kwa timu yako.
Bwana poa, nashukuru sana mzee, tuko pamoja.
Bwana ni champion Selemani Kidunda, nusu mtu nusu jini, tena jini makata. Anakwambia ana ngumi asali, afu ana ngumi ndomboro, vyovyote unavyotaka wewe yeye atakupokea, tunavyotaka wewe na yeye ndo anataka hivyo hivyo. Hiyo ni kauli rahisi sana kutoka kwake, kashakwambia mashabiki zake hawana mbambamba. Mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sport, tumepiga na story, umefahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Tutamweka kiporo, tutakutana naye baada ya pambano la Mzalamu mwenzie pale watapopigana Abdalla Pazi maarufu kama Dullah Mbabe na Katompa kutoka kule Kongo. Sababu Kidunda dawa ya Wakongomani anayo. Nafikiri katakuwa kashamba Mzalamu mwenzake namna ya kutibu ule ugonjwa wa Kizalamu. Mimi naitwa Ali, ni Jembe Sport, tukutane wakati mwingine, sema asante kwa timu yako.